Na tunakutana tena leo katika mwendelezo wa masomo yetu katika peji yetu ya YouTube na Dr. Kapilima, Khalid Kapilima. Kama ni mgeni basi naomba uweze kusubscribe, pia unaweza kulike, kukomenti na kushare. Pia kama unahitaji kujiunga katika magrupu, unatuma ujumbe WhatsApp niunge, basi moja kwa moja nitakuwa nimekuunga. Pia unaweza kunifollow Instagram Khalid Kapilima, Facebook Khalid Kapilima. Pia unaweza kutafuta ukurasa wangu unaitwa Maarifa Yangu. Pia unaweza kutafuta grupu langu Facebook, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Na leo tunaendeleza mwendelezo wa kuweza kutumia maneno matukufu, maneno yenye hekima, maneno yenye busara na heshima, ili kuweza kutatua matatizo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu aliwabariki na kuweza kujua na kuyasoma maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawape hekima na busara. Unaweza ukanitafuta kwa 0653868559, 0653868559, 0763 220 257, 0763 220 257. Hiyo inapatikana WhatsApp. Lakini unaweza ukanitafuta 0682 750 470, 0682 750 470. Hiyo inapatikana kawaida. Leo nitazungumzia Surati Qasasi. Surati Kasasi ni sura ambayo yenye nguvu, ni surati yenye uwezo na yenye shufaa. Lakini leo mimi nitawaleteni jambo moja tu. Tumekuwa Waislamu ni wenye kuhangaika, tumekuwa wenye kuadaika, tumekuwa tukihangaika kwenda kutafuta madawa mengi sana, lakini Qur'ani yatosha, kwa sababu Qur'ani ni ponyo ya moyo, mwili na moyo na mwili, tuseme kiwiliwili. Qur'ani Mwenyezi Mungu ndani yake kaeka shufaa ya maradhi, kaeka shufaa ya kila shida tunayoitaka, endapo tu tukiwa na imani thabiti, tukiwa na imani thabiti. Leo hii wengi wanajua Qur'ani haifanyi kazi, lakini Qur'ani inafanya kazi ila unapokuwa na moyo thabiti. Sio umetoka kuzini, umetoka kufanya mambo majabu, machafu, halafu unashika kitabu tukufu uombe lile unalolitaka, uweze ukafanikiwa ng'o. Wazee walikopo wanaweka sahani, wanaomba dua, chakula kinashushwa. Wazee walikopo wanasoma dua, safari na kwa fupi, mtoni unavuka, ule sio uchawi. Wanasoma dua, mnazi unashuka, wanachuma nazi, ile sio uchawi. Zile tulikuwa tunaita karama. Tanga kulikuwa kuna watu wanaitwa masharifu, walikuwa wanaanika nguo hewani, walikuwa wanafanya mambo yenye miujiza. Kilo hapo kulikuwa kuna watu wa namna hiyo, lakini leo watu hao wamepotea kwa sababu ya kupuuza maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafanya yetu ambayo tunayajua sisi wenyewe. Sasa hiki ni kitabu ambacho mimi nimejaliwa kukipata na niko nacho, basi nami leo ninafunua sasa siri. Tumeondoka kwenye miti kidogo, tunakuja katika kitabu. Na nyinyi ndugu zangu wa Kristo pia nitawaleteeni kitabu chenu na yale mambo ambayo nimeyapata mule. Kwa hiyo msisononeke, msihuzunike. Surati Qasas, leo nitatoa siri moja tu ya aya hii. Ukitaka, yani mtu yoyote wewe hapo ambaye utaisoma dua hii, ukitaka mtu yoyote akwambie utakalo, au mwanamke akupe siri yake yote analolifanya, basi we nunua mchele wako au unga wako, tunda lolote ambalo yeye atakwenda kula. Soma sura hii Qasas, Al-Qasas, soma mara 7 ukisomea kile chakula, halafu nenda kampe ale iko chakula. Ninachokuambia kwamba chochote atakachokuwa anakifanya, chochote atakachokuwa anakifanya, basi amini atakuwa anakuambia. Hata atoke nje ya ndoa, atarudi atakwambia kwamba mimi nilienda kuzini. Na hata wewe mwanamke ukitaka iwe hivyo, basi somea sura hii katika chakula, mpe ale. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupokelea dua yako. Siri ingine ambayo unaweza ukaitumia, wahenga au wazee wanasema kwamba aiza ukipata mchanga wa miguu ya simba alaye watu, yani simba ambaye anakula watu katika kijiji au sehemu yoyote, ule unyayo wake, basi somea aya hiyo, Somea aya hiyo, simba huyo ali watu wala hawatashambulia watu tena. Yani ile nyayo ile somea, basi simba huyo hawezi kula watu kijijini hapo na hataweza sumbua tena watu. Ninaomba ndugu zangu, pale ninapokuwa ninawakosea basi mnisamee, na mimi binadamu, lakini kwa kile kichache ambacho nilichokuwa nacho mimi ndiyo ninawaleteni nyinyi, wala mimi sitapeli wala sinajitangaza kuyaleta masomo haya, ila isipokuwa imani yangu na moyo wangu nimeamua kuwaleteeni vitu hivi mjifunze, kwa sababu wengi hamna elimu hii, wengi hamfahamu elimu hizi, lakini ukifahamu machache na madogo unajitatulia wewe mwenyewe kwa kutumia hivi ambavyo tunavyoeleza. Na kitu ninachokieleza mimi, basi elewa ni fasihi kwamba nimekifanyia kazi na ninakuletea wewe. Hata kama sijakifanyia kazi mimi, basi kile nilichokipata niliambiwa na nikaoneshewa mfano wake, na mimi nimekuletea. Basi naomba kufanyia kazi, lakini nyinyi ambao mmefuatilia na mmefanyia kazi, basi muwe mnarudisha kwamba marejesho kwamba tumefanyia kazi imekuweje. Inshallah tutakiane imani, tuombeane dua, kwa maana sisi sote ni wakosefu. Mungu awajalie muwe na siku njema, Jumatatu njema. Mungu awabariki. Wale watu wangu wa nje wote ambao hamkufanikiwa kupata dawa zenu, kwanza naomba mnisamee, sikuwa nataka kufanya jambo hilo, moyo unaniuma nami. Siku zote nilikuwa nahangaikia kibali cha kuweza kusafirisha dawa nje ya nchi. Kenya, Rwanda, Uganda, Zambia, Malawi. Hapa ni rahisi sana kutuma dawa, natuma, lakini kupandisha ndege DHL pale au Swiss Sport ndio inakuwa tabu. Kwa hiyo inshallah ndani ya siku chache kibali changu kitakuwa kinatoka, ambacho kitakuruhusu mimi kufanya kazi kimataifa kwa kutuma dawa aina zozote. Kwa hiyo naamini mtakuwa mnazipata. Lakini kama una ndugu ambaye yupo nchi ya jirani, basi unaweza ukaniconnect naye niweze kumtumia, alafu yeye afanye mpango pale kuzituma. Sijui tunaelewana. Tunashukuru, basi tuwe pamoja, tusifikiriane vibaya inshallah.